Jaribu kuandika andika hapa hasa hasa vigogo.
Karibu.
Unajua watu wana hamu sana kujua vigogo gani wameachwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa niliandika mimi kwamba miongoni mwa walioachwa ni January Makamba.
Ndio. Mm.
Huyu alikuwa mgombea urais mwaka 2015 huyu, lakini pia aliwahi kuwa waziri katika wizara mbalimbali huko.
Mm.
Lakini huyu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Bumbuli, lakini sasa ndio hivyo ameachwa.
Mbuli.
Na aliyekuwa mbunge wa Bukoba mjini na naibu waziri wa zamani wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Steven Byabato, naye jina lake halikurudi.
Mm. Mm. Byabato. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia yuko waziri wa zamani wa ardhi Angeline Mabula, jimbo la Ilemela,
Mm.
Mm.
na alikuwa naibu waziri wa zamani wa michezo, sanaa, utamaduni na michezo Pauline
Geko.
Geki.
Mm.
Gekul wa Babati, jina halikurudi.
Mm.
Lakini pia yuko mtu maarufu aliwahi kuwa msemaji huyu Christopher Ole Sendeka, aliwahi kuwa katibu mwenezi wa CCM taifa, jina halikurudi.
Mm. Ole Sendeka, yes. Mm. Mm.
Huyu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Simanjiro.
Mm.
Seifu Gulamali naye jina halikurudi.
Manonga. Mm.
Lakini pia jimbo la Arusha mjini, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Mrisho Gambo, jina lake naye ametemwa pia.
Gam. Mm.
Mm.
Na pia aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sebaya, si ndio?
Ole Sabaya.
Mm. Lengai Ole Sabaya wewe.
Ole Sabaya, mkuu wa zamani wa wilaya Hai, jina lake nale halikurudi kwenye jimbo la, aligombea jimbo la Arumeru Magharibi.
Mm. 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 Mm.
Ndio hasa hasa watu maarufu ambao kwa kweli niliwapata kwa uchache tu ambao majina yao hayakurudi.
Ndio. Kurudi.
Ya.
Ndio, na nilikupa taarifa kwamba nitakufahamisha kuhusiana na wale vigogo ambao baadhi vigogo waliachwa, umewataja. Kuna waandishi waliopeta, wamo wakongwe waliorejea. Hawa nao pia kuna maswali yamekuwa ni mengi sana. Nimeona kwa mfano nimeona Juma Nkamia, nimemwona James Lembeli, nimemwona Lazaro Nyalandu, nimemwona Agre Mwanri, Steven Masele, William Gereja.
Mm.
Hawa ni wakongwe ambao walikuwepo na wamerudi kwenye kinyang'anyiro. Lakini
Nafikiri na Sospeter Muhongo nafikiri naye ya
ndio.
Lakini pia nilisahau kuwaambia kwamba hata rais wa Yanga Engineer Hersi Said jina lake halikurudi.
Ndio. Huo juu kwa juu tu.
Lakini pia aliyekuwa mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima naye hayumo katika orodha ile.
Ndio. Ndio.
Lakini pia yuko jimbo la Kisesa Simiyu huko
Ndio.
Luhaga Mpina.
Luhaga Mpina, jina lake pia halikurudi.
Na Mpina.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.